Tunaamini kwamba iwapo kila mmoja wetu, kila kiongozi kwenye eneo lake akiweza kuibua vipaji vya Watanzania kwenye maeneo hayo, tunaweza kuwasaidia Watanzania walio wengi. Tatizo kubwa tulionalo ni mifumo tulionayo. Lazima tukiri kwamba mifumo tulionayo ni lazima tujipange kuiboresha ili tuweze kupata vijana wenye vipaji ambao tutakwenda kuwaendeleza moja kwa moja. Mifumo yetu inatufanya Watanzania tulio wengi wakati fulani tuwe na aibu, lakini pia tushindwe kuonyesha vipaji vyetu tulivyo navyo. Sasa mimi nataka niwaombe kupitia hadhara hii, kwa sababu leo ndio siku ya uzinduzi wa mtaa kwa mtaa hapa Rufiji, niwaombe kila Mtanzania popote alipo mwenye kipaji, wakati ni sasa, hakuna wakati mwingine mzuri wa kufanya mambo yetu kama wakati huu. Wakati ni lini? Kila mmoja aseme wakati ni lini? Wakati ni sasa, ambapo rais wetu ameamua, tuko hapa kwa niaba yake. Mtaa kwa mtaa ni agizo ambalo yeye mwenyewe rais wetu Samia Suluhu Hassan anaishi nalo.
Tumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa idea yake ambayo ndio anatuongoza, na naamini hiki ndicho anachokisimamia kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutuongoza na kutusimamia sisi wa Tanzania. Lakini kushukuru wewe kama waziri wa wizara hiyo mwenye dhamana kwa jinsi ulivyoweza kusimamia zoezi hili na programu hii ambayo umeleta kwetu ya sanaa mtaa kwa mtaa. Kiukweli imezaa matunda makubwa sana. Hata mimi sikujua vitu vingine, lakini kupitia programu hii ya sanaa mtaa kwa mtaa nimeweza kufanikiwa kutembea mpaka maeneo ambayo nilikuwa sijaifika kwa kipindi chote nilichokuwepo hapa.
Mheshimiwa Waziri, najua wazo hili ni ndoto yako ambayo uliitamka wewe mwenyewe, unataka sanaa mtaa kwa mtaa. Sisi Baraza la Sanaa la Taifa tumejionea. Kwanza tumekuja tunajaribu kuuliza sanaa mtaa kwa mtaa maana yake nini? Tukasema haya, mwenzangu wa Zanzibar njoo, wa marais wa mashirikisho njoni, twendeni wote Rufiji. Tumeona kuanzia jana kule Utete, wananchi hawa wasanii wetu tunapokwenda majumbani kwao, mitaani kwao, ndipo wanapoona kabisa kwamba kumbe Baraza la Sanaa la Taifa, kumbe Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wako pamoja nao.
Katika kuendeleza muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya Tanganyika na Zanzibar, haya ndiyo ambayo ametuachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume. Mheshimiwa, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2025 ibara 188 inazungumzia masuala ya sanaa katika shughuli zetu. Mheshimiwa, nakupongeza sana na kushukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri unayofanya. Moja, kutushirikisha Wazanzibari katika masuala ya muungano, lakini la pili, kuwa karibu na wananchi wako katika suala la sanaa.
Naomba waziri, nipe fursa ya kufanya jambo na hawa vijana, wako zaidi ya milioni, tuwatengenezee nyumba ya kutokea hawa watu. Mimi niko tayari kuwabeba kwa msaada wenu.
Makofi jamani, makofi.
Mimi niko tayari, na nadhani sitaki kusema sana. Mziki oye!
Oye!
Sanaa zote zinahitaji mziki. Uongo kweli?
Kweli.
Eh, ndio iko hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.